Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Barnabas Joshua Panga, natokea Karatu. Na ushuhuda wangu, nilifika hapa siku ya Jumatano, sikumpata Baba Askofu, akuwepo siku hiyo. Siku ya Alhamisi ndio alikuwepo. Wakati anaomba, mimi nilikuwa na tatizo la kifua. Kifua kilikuwa kinaumwa, na miaka ya mbeleni, miaka yote wakati sijamfuatilia kwenye Facebook au kwenye YouTube, nilikuwa natumia dawa kila siku. Baada ya kumfuatilia nikawa situmii tena dawa ya maumivu na lala tu kawaida.
Amen. Glory to God. He's giving glory to God that before knowing Bishop Elibariki Sumbe, he was suffering from the pain of the chest and have been using a lot of medicine. But from the day he knew about Bishop Elibariki Sumbe, he didn't. He stopped taking pills and sleep soundly with no problem.
Na siku ya Alhamisi wakati alikuwa anaomba, mimi mwili yote ni kama inachomwa miiba na uso ukawaka moto, nikajua ni Mungu ameanza kunihudumia.
Hallelujah. He came here on last week when we had prayers. He came on Thursday. And when the man of God was praying, he felt some sort of poke in his body and the fire on his face. He realized that God has started serving him.
Na baada ya hapo, wakati tunaenda nyumbani, kitu namshukuru Mungu zaidi, inataka kutokea ajali mbaya, Mungu akatuokoa. Kwa bahati mbaya haikutokea.
Amen. And also, when they were going home, we remember the man of God was praying for protection. So he saw the power of God protecting them. When they were going back home, it was about to happen one very bad accident, but it didn't took place. So they understand God have protected them through the prayer.
Amen. Mnakumbuka kwamba kuna wakati Bishop alisema kwamba wale wanaotoka mikoani wanakuja, lakini maadui wanaandaa ajali kwa ajili ya kisasi, na akafunga hiyo roho ya kisasi, ndio maana hiyo ajali ya kuleta madhara.
Amen. And we remember once the man of God prayed about the people that comes from far region. When they come here and they be delivered, enemy, they wait them on the road, cause accident for them to die. But the man of God prayed and blocked that interest, and now they are safe. We give glory to God.
Na siku ya Jumamosi nilikuwa na tumeondoka nyumbani na babangu mkubwa. Tulipofika njiani, guta ilikuwa mbele yetu ina udongo, ikarudi tu ghafla mbele ya gari tuliyopanda sisi. Ilikuwa inatokea ajali ya ajabu, Mungu akatuokoa tena.
Amen. Again, for the second time, God saved them from having accident.
Na baada ya hapo, siku ya Jumapili tulipoondoka hapa tena, ilikuwa mtu wa baiskeli huko mbele akarudi tena ghafla mbele ya gari, baiskeli ikaingia mbele ya gari, yule mtu akaponyoka kwa bahati mzuri, Mungu akatuokoa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, Mungu ni mwema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa Mungu anaonyesha ishara. Wakati mwingine Mungu anaweza kusema kama kumtumia mtumishi wake kwa unabii na watu waone jambo la kawaida. Lakini ishara kama hizo zinavyotokea na mambo yale hayatendeki, ndipo tutajua ya kwamba Mungu alikuwa anasema nini.
Amen. So, most of the time, God used the man of God and they pray about things that are about to happen. When we don't see them, we won't believe that God was talking to them, to him. But now when people testify that have been protected by the hand of God, we understand that God was talking through the man of God. We give glory to him.
Ndugu zangu, katika maisha tuna historia chafu, lakini yote Mungu atayapigania. Kwa hiyo naomba nikomee hapa. Mungu anaendelea kutupigania. Namshukuru sana Mungu.
Amen. He give glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barnabas anasema historia chafu maana yake laana, lakini kwa sababu amekuja Mungu amemfungua.
Amen.